Itakurudia. Ukitenda maovu, maovu itakurudia. Ukitenda mema, mema itafanya nini?
Itakurudia.
Piga Yesu makofi. Soma Wafalme wa Kwanza 3:12.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 nukta 12.
Ehe.
Inasema hivi. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Tazama, Nimefanya kama ulivyosema.
Tazama.
Huyo alikuwa Suleimani, alienda kwa maombi, akaomba Mungu moyo. Sema omba Mungu moyo.
Omba Mungu moyo.
Moyo ndiye umebeba utajiri wako. Moyo ndio umebeba siri zote. So Suleimani aliambia Bwana, nipe moyo wa hekima.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hekima inatoka ndani ya moyo, sio ndani ya akili.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa uongozi, watu hawasomi kukuwa viongozi, bali watu wanazaliwa viongozi.
Amen.
Kwa sababu uongozi, hekima ya kuongoza sio ya shule, hekima ya kuongoza ni ya moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa jamaa akaomba moyo wa hekima.
Amen.
Soma.
Nimekupa moyo wa hekima na wa akili.
Nimekupa nini?
Moyo wa hekima na akili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba Mungu moyo wa hekima. Omba Mungu moyo wa hekima.
Amina.
Ndiposa akasema, sijawapa moyo wa uoga, bali nimewapa moyo wa ujasiri na wa akili timamu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Halo.
Moyo wako ukiwa mweupe, akili yako itakuwa timamu.
Amen.
Hautabishana na wajinga, hautabishana na wenye hawajui penye unaenda, bali wakati wanakuita unasema ya kwamba ninajua ya kwamba kazi ambayo ameanzisha ndani yangu atamaliza.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wanasema umebackslide, unasimama unasema eh? Wale wenye Baba amempea hakuna ambaye anaweza kuwapokonya mikononi mwake.
Amen.
Na akaongeza Baba ni mkubwa kushinda wote.
Amen.
So Baba ambaye aliniokoa ni mkubwa, siwezi backslide.
Amen.
Ika mtu anielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekupa moyo wa hekima, nimekupa moyo wa hekima. Huo moyo wa hekima ukiwa nao utaelewa sehemu ya watu wenye wako chini yako uwasaidie. Huo moyo wa hekima ukiwa nao utaelewa sehemu ya kanisa. Huo moyo wa hekima ukiwa nao utaelewa sehemu ya wachungaji na watu ambao wanawafundisha. Pigia Yesu makofi. So wakati unapeana kwa watu, wakati unapeana kanisani, moyo wa hekima unakuelekeza kupeana kwa wachungaji ama walimu ambao wanakulea kwa neno la Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Bwana asifiwe. Daudi akataka kupeana uwanja wa kujenga hekalu. Daudi akasema hapana, kama ni masuala za kiungu sipeani, sichukui bure, ninataka uniuzie sehemu hii kwa dhamana kubwa nilipe, maana ninadhamini Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unadhamini Mungu,